Tangu mwaliko Ikulu ule, alhamdulillah, sasa hivi Dotto Magari lakini kwa
Wewe hao ndio uliacha ile sehemu ya mama Kizimkazi, mtu wote alialikwa, sehemu mimi. Wale alikuwa kutoka Mbagala, wale alikuwa kutoka Sinimbi, wale alikuwa watu kutoka Kiguru Nyembe, kila mtu alialikwa pale Ikulu. Sio mimi Dotto Magari, kila mtu.
Kwa wasemaji wewe kipaumbele bana.
Sawa, si influencer watu walikuamini, asofaa kafaa. Sasa leo kama Dotto Magari nimeingia Ikulu, si utarajie na mengine. Ndio unaambiwa mganga Mungu mitishamba imani, ukihitajika utaitwa, ndio hiyo sasa. Nimeitwa. Wewe ulijua. Wewe ulijua.
Wewe ndo ulikule.
Wewe msogea huko, unarusha mate kaa nyoka, sogea huko. Sogea huko. Ndio sema sogea huko bwana.
Kwa huko kakaangu.
Bado usifikie huko bwana, unanisogelea sana. Kwa sababu kama umenipania habari ya Ikulu, unaona donge? Unaona donge?
Sasa nisikutakie mema.
Ah, nenda wewe basi. Kaalikwe wewe mwandishi wa habari.
Nisikutakie mema.
Kaalikwe. Kwanza pale ukienda kuna wenyewe. Nashangaa unaniojioji ile sehemu ya wenyewe.
Basi nimekutakia mema Dotto.
Umenitakia mema hapo una kikorosho.
Nani?
Uamini.
Mimi familia.
Haya, sishangae kusikia wewe kwamba mkuu wa mkoa.
Sema ulifarijika sana kuona wasanii pale wamesalimiana mbele ya mama. Mama
Nikwambie kitu, ile sehemu si ya contact. Kila mtu pale yuko raia mwema. Pale umvimbii mtu yoyote. Pale mwenye mji wake tu ndo tunamwangalia Kizimkazi. Na wale wenye makoti meusi wale. Si unajua? Sasa wale ndo walikuwa pale kwa sehemu yao. Yaani sio pale tulikuwa kama wageni waalikwa. Wenyewe ndo wale wenye makoti meusi. Kaa geuka kule, angalia kushoto. Kaa ukishakula nawa muangalie Kizimkazi basi. Oya, sijui mnanielewa? Gilibati. Sisi sehemu ya mchezo. Pale tulialikwa tu kwa masaa. Pigeni iftari, shukuruni Mungu. Haya, rudini kwenye makazi yenu. Pale hamna mchezo mchezo juu nani nani we. Si unaona hata duniani wamepeana mikono. Ile sehemu ya watu wengine. Ile haina mambo sio sio. Mkishatoka nje ya pale ndio uanze sasa vyeo vyako. Wewe sijui nyati nani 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 utajua wewe. Pale kwa wenyewe hawataki mchezo.
Lakini wewe umefurahia walivyosalimiana.
Lazima nifurahie mimi swali. Ndugu zangu wale, si niko nao kiofisi moja. Wale tena kuniona kila mtu hawaamini. Tulikwambia utakuja. Watu wangu wale mimi. Na walikuwa wananitumia message. Ipo siku utakutana na mama. Sio kwani kwa mema, kwa kumshangilia mama yetu 2025 mitano tena Mama Samia.
Tano tena umepita.
Kila kitu Kizimkazi. Na hizi yote mliokaa hapa ni kula za Mheshimiwa Rais. Nyie wote ni kula za Mheshimiwa Mama Samia. Mstake mstake, hizi zote kula zake mama. Wamulika watu waone, hizi zote kula za rais wangu wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana mama 25 2000 yupo tena. Si unamuona wakati wa mama huyu na mabinzari. Hii hapa. Sasa kwa nini sijidai? Kwa nini sijidai? Sijui kusoma wala kuandika. Wewe umekaa kweli chuo. Bana, naomba mmoja endelee kusoma mhasibu wangu, sawa?
Magari
Niko na bwana Mheshimiwa Gilbert.
Mimi naona Dotto twende ofisini kidogo waonyeshe.
Twende ofisini. Linga kwanza watu waone umefungua ofisi mpya, magari TZ sokoni sokoni. Asante wadogo zangu wa mjambo. Wewe maiki zenu so Dulla Makabila mnamoji sana, sogeni. Unasemaje?
Sema lakini
Salama kabisa. Karibuni sana. Tumefungua kampuni mpya nyingine, si mpya, ni ile ile. Tumebadilisha jina kutokana na watu wababaifu wengi. Wanawapigiza watu huko, oh, magari sokoni sokoni. Tumeona sasa tujivue, sababu lawama nyingi tunapata na si kampuni kubwa na tuko barabarani hapa. Kwa hiyo tunashindwa kujificha. Sawa, tumeamua sasa tubadilishe jina. Sawa.
Magari mjini TZ.
Magari nini? Magari mjini TZ. Changamka Gilbert, watu wamekuonea sana. Sasa hivi sasa unakuja kivingine. Sasa hivi sasa upepo wako. Wengi uliwakaribisha, wamefungua ofisi majirani wakakutenga, lakini bado unapambana mjomba. Yaani Mungu yuko naye, ndio maana nasema Mungu angekuwa anaonekana, wewe ungekuwa wa mwisho. Kwa hiyo jamani, wateja wetu sasa hivi tuna ofisi ile ile, lakini tumebadilisha logo. Sawa. Tumeona principle hii, naona kidogo tueleweshe wateja wetu na jamii itambue. Hii ni slogan yetu sasa nyingine. Magari mjini TZ. Sawa. Kwa hiyo wateja mje kama kawaida, tunavunja vunja, tunanunua. Sawa, magari mjini TZ. Lakini Gilbert ni yule yule. Tumejivua ile magari sokoni, kila mtu magari sokoni, kila mtu magari sokoni. Hatumtaji mtu, lakini tumekuachieni hilo jina. Sawa. Kwa sababu sisi tunajua maana biashara, tunajua maana upambanaji. Sawa. Lakini tuko pale pale ofisini kwetu, tumebadilisha logo tu, magari mjini TZ. Na bwana Gilbert yule yule mmiliki. Sawa bwana.
Bwana Magari, tia neno hapa kwenye kubadilisha jina.
Sisi tumebadilisha jina kutokana kwamba kuna watu wengi ambao wamekuwa wakiwatapeli watu, ila kwa sababu mimi Magari Sokoni Sokoni nilikuwa najulikana sana, kwa hiyo tuhuma nyingi zilikuwa zinakuja kwangu. Kwa hiyo nikaamua kubadilisha jina na kuachia jina niendelee kutumia. Kwa sababu nilikuwa matapeli wengi sana wanatumia Magari Sokoni, Magari Sokoni.
Yaani tajiri hataki kuongea sana. Tumebadilisha logo kutokana na wababaifu wengi. Sawa, si hatutaki kumtaja mtu. Nadhani wenyewe wanavyotuona kwenye mitandao washajijua. Sawa. Kwa hiyo hatutaki kupambana kwa ugomvi. Biashara ziko nyingi na wateja wako wengi. Hata wewe mwandishi wa habari unaweza ukawa mteja wetu wa magari.
Sahihi
Magari TZ mjini. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ndio maana tumeamua tubadilishe hii logo. Kwa hiyo sasa wateja hapa ni kuwafafanulia tu. Ofisi yetu iko pale pale, lakini tumebadilisha jina. Magari mjini TZ. Sawa bwana.
sahihi kabisa.
Tumelipia kila kitu, maleseni yote, ushuru wote tunalipa TRA. Kwa hiyo mtu asije akatuchezea tena jamani. Hii logo ni ya mwisho. Sawa. Yeyote ataotumia jina hili unajua atatupa utajiri jela miaka 10.
Sijui mnanielewa, nikiwa kama balozi Dotto Magari, mtoto wa mama Kizimkazi. Tumebadilisha lile jina kwa kutaka matatizo, tumejivua. Wengi mlikuwa mnatumia, mna maneno yenu ndio tulianza wote maisha, kila mtu alianza na mtu maisha, sawa. Lakini sasa kila mtu kashajipata, sawa. Kwa hiyo tumeweka jina letu upya, tumelipia TRA, tumelipia wapi mapato yote, Magari Mjini TZ. Mtu tutomkuta anatumia jina hili, sawa, ujue katupa utajiri na jela miaka 10. Mkurugenzi, unawaambiaje?
Mimi nawaambia ofisi yetu iko pale pale, bado tuko Magomeni Mwembechai, nyuma ya Magufuli.
Sawa sawa.
Sasa hizi tunaitwa Magari Mjini TZ kwa sababu sisi ni vijana ambao tumenyooka. Kwa hiyo nawaambia wateja waje kwa wingi, wawekeze, wauze, wavunje vunje, waachane na matapeli jamani.
Sawa sawa.
Sasa hizi ni Magari Mjini TZ.
Mjini.
TZ.
Yeah.
Jamani, mje kwa wingi, tunavunja vunja tunanunua. Sawa, hata kama una kitanda kibovu wewe lete, tunavunja vunja. Sawa.
Tunanunua.
Gari lolote tunavunja vunja, liwe gusi liwe fuso, kichwa cha wewe lete hata kichwa cha treni, sisi tunavunja vunja. Gilbert huyu hapa bingwa. Na huyu ndio mwanzilishi wa hii Magomeni Mwembe Chai. Hao wengine wote walifuata. Sawa. Sema kwa sababu mapambano yanaendelea, mganga Mungu mitishamba imani, fukara ashauriki, si bado tupo kwenye game. Sawa. Na watu wote wametokea hapa. Ofisi unaiona, hebu onyesheni ofisi. Unaona hiyo ofisi? Hao wote mnaona mpaka wanatuharibia majina wametokea hapa. Sawa. Lakini kwa sababu si bado tunaendelea na mapambano, sawa, msaka riziki achoki, Magari Mjini TZ. Sawa. Sasa hii nayo muige afu muone. Twendeni ndani.
Sawa sawa. Sasa Dotto, wewe kwa sababu umetoka zako safarini kidogo, tuambie habari za safari, ndege nini, uko zako katika mambo ya nini.
Jamani, nadhani mnanijua ni balozi mkubwa. Juzi nilikuwa nyumbani kwa mama Kizimkazi Dodoma, sawa? Niliitwa kibiashara. Ujue mimi sipandi ndege kutembea kama wengine. Mimi nikipanda ndege tayari malipo yashaingia, benki inatikisika. Sawa? Na kama kawaida yangu napanda ndege za mama Kizimkazi ya Tanzania. Jamani, tumsupportini mama ya Tanzania, ndo kila kitu. Hata ukiweka chai itikisiki. Sawa? Watu walishangaa. Juzi nilikuwa Dodoma saa 12, saa 12 niko kwa mama Kizimkazi nimerudi. Kwa hiyo ndio mambo ya Tanzania hayo, imenyooka, haina mbambamba, ndege bora, ndege ya kupewa sifa zote kwa Tanzania. Na bila kusahau tarehe 31 Juni, mwezi wa ngapi? Wa tatu, Julai, tunaenda Dubai, tunaanza safari ya Tanzania. Sawa, mwezi wa tatu mwishoni, tarehe 31 tunaanza safari za kwenda Dubai ya Tanzania.
Sahihi kabisa.
Sawa.
Tumekuona huko na video na aliyekuwa mke wake Dr. JJ pale.
Usiniletee maneno.
Furahia.
Maneno hayo siyataki, mwandishi wa habari. Mimi ni influencer, ni balozi, sawa?
Sasa ilikuwa hivi Dotto, kwenye kufanya kazi kwenu pamoja.
Na yule naye ni influencer mwenzangu. Sawa, anatangaza marketing, matangazo yote kama mimi. Kwa hivyo vitu vya kibiashara, tumekutana kwenye biashara, wote tumeajiriwa, tumepiga matangazo yetu, kila mtu kaendelea na maisha yake.
Sahihi kabisa. Na by the way tumekuona kuna msanii Gigy Money mnazungumza pale.
Sawa. Sasa yule si bingwa kwenye dunia hii. Wewe ajabu kukutana na Gigy Money. Gigy Money si ndio kila kitu mwenye nchi yake? Eh? Au hujui Gigy Money ni nani kwenye nchi hii? Acha bwana. Gigy Money ndio kila kitu. Kwa hiyo influencer kama lazima nikutane naye. Sawa, ni dada yangu ambaye nampenda, mpambanaji, mpiganaji, msaka riziki achoki, mtafutaji achoki, vita vitani Gigy Money. Time yote yupo vita vitani. Yaani unakumwona Gigy Money kaamka unajua tayari yuko vita vitani. Kwa hiyo lazima nimpongeze dada yangu.
Yeah.
Nimetoka kuamka nikakutana naye pale kwa Jolijo mshikaji wake. Kenda kujilemba, aweka wigi lake atoke weekend. Si unajua Gigy Money hana muda. Time yote yuko vita vitani na anaga jambo dogo Gigy Money. Popote utapomuona yeye kaamka hajaamka kwake jambo liko moto. Hivyo mdogo wangu, tukaongea kuongea kidunia, good night.
Mkashauriana nini kimziki.
Vitu vingi tukashauriana. Si mpambanaji. Oya, sasa yule ana makampuni mangapi anachukua hela? Gigy Money ana njaa. Ndio maana hapa nilipokuja na wewe Mbeya, uliniuliza, si nilikuona na dada Gigy Money, nikamwambia Gigy Money hata mkikutana naye kumuhoji nyinyi waandishi wa habari, mmepata hela ya kodi. Gigy Money ana hela. Nisikizeni mimi influencer Dotto Magari. Unajua mimi sikai na mtu mzembe. Gigy Money ana hela afu mtu wa mjini. Nisikizeni mimi, ndio maana ana jeuri, ana mdomo, ana hela. Gigy Money ile time ukimwona analindwa na bodi kama huyu. Gigy Money. Sasa mtu wa mchezo.